Van Tol 55.
Zaidi kuweza kupendezesha hiyo seti, lakini changamoto ilitokea wakati wa uandalizi wa hiyo seti. Kulikuwa na karai la kulia na karai la mkono wa kushoto. Haya yote yalitumika katika kutoa moto, lakini lile la upande wa kulia ule mshikio wake ukaunganika na ule moto ambao unatoka katika karai, na hivyo kulazimika kuweza kubadilisha ule mshikio. Lakini kitu cha kuvutia zaidi katika seti hii ni nguo walizotumia ma artist au costumes zinaitwa. Kwa hiyo credit ziende kwa mtu aliyedesign costume, lakini credit ziende director na DOP wake kuweza kupata picha nzuri, lakini credit zaidi ziende kwa performer DIAMOND PLATINUMZ pamoja na madensa wake waliua. Lakini seti yetu nyingine ni seti ambayo imedesainiwa kwa kutumia vitambaa vyekundu. Hivyo ni vitambaa ambavyo vimetengenezewa mikunjo. Lakini kitu usichokijua kuhusu hiyo seti ni kuhusu hiyo ngoma. Hiyo sio ngoma halisi, hilo ni beseni ambalo limefungwa na kitambaa cheupe, na hicho kitambaa kimeongezwa uzito kwa kupitia rangi nyeupe pamoja na chokaa, na hivyo kuonekana kama ngozi halisi au kuonekana kama ngoma halisi. Lakini hiyo sio ngoma halisi, hilo ni beseni kubwa na kitambaa cheupe kikafungwa kwa hapo juu na kuongezewa uzito kwa kutumia chokaa pamoja na rangi nyeupe. Na tatizo au sababu ya kufanyika kwa kitu hicho ni baada ya kukosekana kwa ngoma yenye ukubwa wa saizi hiyo. Kwa hiyo ubunifu ulifanywa wa hali ya juu sana na set designer wetu, ndio akadesign beseni pamoja na kitambaa cheupe. Ndio maana wakati wa kuperform kabisa katika uhalisia kabisa wa video unaweza ukakuta ni ngoma, lakini hiyo ngoma ilikuwa haipigwi, yani ule mti ulikuwa haufiki katika upigaji. Hakikisha vizuri au tazama vizuri video iliyoandaliwa mahususi kwa ajili ya kushutia video hiyo ya Komasava, na hapo walihudhuria Wahindi takribani 100. Just imagine, Wahindi walifika 100 na kila Muhindi alilipwa na kila Muhindi aliagiza kitu ambacho alikuwa anahitaji kula kwa wakati huo. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyofanya Bwana Simba. Na wakati zoezi la kushuti chini linaendelea, Wahindi walikuwa wanafanya shughuli yao juu sehemu nyingine. Hapo kulikuwa na partition mbili, kulikuwa na partition ya chini na kulikuwa na partition ya juu. Lakini Diamond alipofikia chini, Wahindi hawakujua kama Diamond kawasili eneo hilo. Kwa hiyo wakaanza kuleta fujo kwamba wanataka kuondoka kabla zoezi la kushuti halijamalizika. Lakini Diamond alivyopanda juu, kila Muhindi alitulia na walitulizwa kwa vyakula na vinywaji. Kila Muhindi aliambiwa aagize kitu chochote alichokuwa anahitaji. Basi zoezi likaendelea la kupiga picha na msanii huyo, lakini kila Muhindi alitulia na mpaka video inakamilika Diamond anaondoka katika eneo husika, lakini Wahindi walibaki katika eneo hilo. Na kati mwanzoni walikuwa wanalalamika kwamba muda unaenda na wamechoka kushuti, lakini cha kushangaza baada ya kufika Simba video imeshamalizika kushutiwa, lakini Wahindi bado walikuwa katika eneo hilo. Wahindi walifika takriban 100 na kila Muhindi alilipwa. Kuna Muhindi aliyehudhuria ambaye aliperform bure. Kwa hiyo huyo ndo Bwana Nasib kutoka katika ardhi ya Tanzania, huyo ndo DIAMOND PLATINUMZ mwenyewe. Hiyo sio China, hiyo ni Dar es Salaam, na hiyo ni seti ambayo ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya Wachina. Asilimia 90 ya watu walioperform katika seti hiyo walikuwa ni Wachina asili, ni wale Wachina kabisa ambao hata